Wapenzi watazamaji, tunaendelea na ule mfululizo wa vipindi maalum kuhusiana na maonyesho ya NACTVET hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na TCU, Tanzania Commission for Universities, ni moja ya taasisi ambazo zimeshiriki kwenye maonyesho haya, na mbele yangu hapa nina mmoja wa maofisa wa TCU. Kwanza atajitambulisha jina lake, kutueleza kidogo kuhusu TCU inafanya nini hapa na imetuletea nini.
TCU inashiriki katika maonyesho ya NACTVET kama mdau wa elimu ya juu. Kama mnavyofahamu, kuna uhusiano wa karibu sana kati ya Tume ya Vyuo Vikuu na Baraza la Elimu ya Ufundi na Ufundi Stadi Tanzania. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya wadau wakuu ya Baraza la Elimu ya Ufundi na Ufundi Stadi. Lakini vile vile tunashiriki kama njia moja ya kuwafikia wadau wetu wengine ambao ni mbali na taasisi ambayo imetuleta hapa. Wadau wetu wakubwa ni wanafunzi wa mashuleni, shule za sekondari, shule za msingi, lakini hususan wanafunzi watarajiwa wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vya elimu ya juu, hususan wale waliomaliza kidato cha sita hivi punde. Kwa hiyo tunategemea kwamba wadau wetu watafika kwenye banda letu hapa na kupata maelezo ya kina kuhusu kazi mbalimbali za tume, lakini vile vile taratibu na sifa za kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu nchini na nje ya nchi. Ninachopenda kuwaambia Watanzania wakaribie, maonyesho yamefana na bado yanaendelea mpaka siku ya tarehe 22, lakini vile vile maalum kabisa wafike kwenye banda la TCU tuwape maelezo ya kina kuhusiana na fursa mbalimbali za elimu ya juu, hasa wale wanaotarajia kujiunga na shahada za kwanza nchini na nje ya nchi. Wito mnaopenda kuambia kwamba wajiandae pia, tuna maonesho yetu ya vyuo vikuu ambayo yanafahamika kama maonesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, ambayo yanatarajiwa kufanyika mjini Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja juma la mwisho wa mwezi wa 7. Kwa hiyo waanze kujiandaa tarehe 17 mpaka tarehe 22 mwezi wa Julai. Kutakuwa hakuna kiingilio, kila mtu anaruhusiwa kuja, na tutakuwa na wadau wengi zaidi wa elimu ya juu na vyuo vyote ambavyo vinataraji kudahili wanafunzi wa shahada za kwanza.
Basi wapenzi watazamaji, na baada ya utambulisho huo wa mkurugenzi, tuwasikie kidogo watendaji walioko ndani ya banda la TCU ni wakina nani na nani, na huku ndani watu wakija wategemee kuona nini.
Naitwa Jolin Kagaruki, ni mkuu wa kitengo cha mahusiano na elimu kwa umma katika Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU.
Ukiingia hapa kwenye banda la TCU unapokelewa na display mbili zenye kuonyesha taarifa mbalimbali za TCU, na ndani ya banda lenyewe kwa haraka haraka ukiliona limefanyiwa very good branding ya TCU, na kuna maofisa wa TCU hapa watanitambulisha tu kuwajua majina yao.
Asante sana. Kwa majina naitwa Esther Frank Elia na ni afisa udhibiti ubora Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania.
Mimi kwa majina naitwa Rajab Said Shaban, ni afisa udhibiti ubora.
Asante sana. Basi watazamaji, tunarudi kwa mkurugenzi kwa ajili ya kutuaga. Na baada ya kulitembelea banda la TCU na kuzungumza na watendaji ndani ya banda hili, tunarudi tena kwa mkurugenzi. Una neno lipi sasa la kutuaga pamoja na ile ya kutusisitiza kuhusu maonyesho yenu ya TCU ya juma la mwisho la mwezi wa 7?
Mimi ninasisitiza wale wazazi na walezi na wanafunzi wanaotaraji kwenda kusoma nje ya nchi waje kwenye banda la TCU kupata maelezo ya kina ya taratibu za kujiunga na vyuo vya nje, na wale mawakala ambao sisi tumeshawasajili ambao wanasaidia vijana kupata nafasi katika vyuo vya nje. Lakini pia kuna wale ambao wamesoma nje ya nchi, wana vyeti vya nje, tunawakaribisha wapate maelezo ya kina ya namna ambavyo tutawasaidia kufanya utambuzi wa tuzo zao ambazo zimetolewa nje ya nchi, na hili ni jukumu letu kwa mujibu wa sheria yetu ya vyuo vikuu ya mwaka 2005. Asante ndugu mtangazaji.
Asante. TCU inafanya kazi nzuri kama alivyosema mkurugenzi hapo. Tunaisubiri kwa hamu ile wiki ya mwisho ya Julai kwa ajili ya maonyesho ya vyuo vikuu TCU.